Yanavua utu wako, yanavua tabia zako, yanavua neema na baraka alizozitengeneza Mungu kwa ajili yako, na badala yake yanakuacha mtupu. Adamu na Eva walipofanya dhambi, kwani hawajabaki uchi? Si walikuwa wanaishi pamoja kama mke na mume? Walipojiangalia tu wakajikuta wako uchi. Adamu alijificha huko, Eva akajikuta huko. Hata Mungu alipokuja akamkuta Eva yuko pale, alianza kuzungumza naye, yupo Adamu, yuko wapi? Adamu akaitikia vichakani. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhambi inakupa hofu ya kusimama kwenye kiti cha Mungu. Dhambi inakupa hofu hata ya kwenda kuomba msaada. Unapokuwa ni mtu wa dhambi sana, hata unapopata shida unaogopa ni nani nimwombe msaada, kwa sababu imekupa upofu. Na wakati mwingine wengine wananyimwa hata kibali cha kukubalika. Utasikia mtu fulani ukisimama kama ni kwenye zengo, ukitoa wazo akasema nani amesimama? Oh, ni yule kahaba. Ah, huyo hamna, tulishamzoea. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini akisimama mtu wa Mungu utasikia hey, huyu anaweza akatuambia neno la faida, kwa sababu maisha yake amejenga kwenye mwamba. Kwa hiyo hata mashambulizi ya maneno yanapokuja ni rahisi kuyazima, lakini wewe unaposema kwa ajili ya ubaya wako si rahisi sana kusema. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokuwa kwenye dhambi sio rahisi kusema kwamba hapa tayari, hapa sisi stahili. Sikia nikueleze kitu, hata kama ukiwa kwenye familia yako, dhambi unapokuwa umeenda nyumbani, unaishi kila mmoja anajua tabia yako. Sikia nikupe taarifa moja, mchawi anapokuwa ni mchawi, akikutana na mtu wa Mungu, hata kama wewe hujasema wewe ni mchawi, utaanza kuona naangalia chini, anaogopa kukuangalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kija kwenye biashara yako utashangaa anamuona anaangalia pembeni, anamuona anaangalia pembeni, alafu unajiuliza hapa kuna nini? Alafu kuna shida naye na hujawahi kugombana naye hata siku moja. Kumbe dhambi imemwekea ile roho ya aibu. Dhambi inasababisha aibu, inasababisha kutojiamini. Hata unapotembea mara popote pale unahisi kwamba mambo yako yameweka hadharani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wengine anaweza kama nilivyosema, ni mtumishi wa Mungu mzuri, mafuriko yakija unashangaa yuko anapitia kwenye changamoto, haiko lazima hata kumwambia mpendwa mwenzake kwa ajili ya kusimama, kwa ajili ya kuombea lile tatizo, pasipo kutambua ya kwamba ulipompokea Kristo tayari alikutengenezea msingi. Hivyo unapotembea, sikia nikueleze kitu, kuna watu katika maisha yao hawaelewi. Unapozidi kumtafuta Mungu ndivyo na ukuta wako wa imani unavyoinuliwa. Ukizama katika ulimwengu wa roho ili kutambua viwango vyako vinahama, utaanza kuona msingi unajengwa kwa ajili yako. Haimaanishi ya kwamba kuna nyumba unaanza kutengeneza wewe, lakini imani yako iko inajengwa. Utakuta mara nyumba imefika kwenye madirisha, mara imewekea reda, mara imewekea bati na milango. Ujue hapo utakapoona milango, utakapoona madirisha, utakapokuwa imezekwa, ndipo maana yake uko kwenye viwango vya ukamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Wengine anaona akiona tu, hata kama akionyeshwa akaona msingi unajengwa sana, ipo siku nitajenga. Utasikia kwenye maombi tu yanahangaika, Baba, naona kama ulivyonionyesha wewe msingi ndio nyumba yangu, naomba nisaidie nipate pesa ya kuimaliza. Sikia nikueleze, siku ile nilisema hivi, ukiona jambo kama hilo unaloliomba mbele za Bwana, Baba, kama ulivyosema, naomba mapenzi yako yafanyeje? Yafanyike. Ukimwambia Baba,